Mhandisi Rashid Kalimbaga, mimi ni meneja msaidizi kutoka Bodi ya Mfuko wa Barabara Dodoma. Ofisi zetu zipo Dodoma Njedengwa, sehemu inaitwa Njedengwa. Hatuna ofisi za mikoani, tunayo ofisi moja tu. Na nia ya mafunzo ya leo yalikuwa ni tunataka kuwawezesha TARURA pamoja na TANROADS jinsi ya kushughulikia matatizo yatakayokuwa yanaripotiwa na wananchi yanayohusu matatizo wanayopambana nayo huko barabarani. Kwa hiyo tumetengeneza mfumo wa kielektroniki ambaye mwananchi anaweza akatoa taarifa na ikawafikia wakala wa barabara TANROADS au TARURA ili waweze kuchukua hatua stahiki. Na tumefanya hivi ili kuwahusisha pia wananchi ambao ndio wapo maeneo mengi kutoa hizo taarifa kwa sababu kama mnavyofahamu hizi ofisi zipo, watu wake hawatoshi kwa kila sehemu. Kwa hiyo kwa kutumia hii app itasaidia kutoa taarifa za barabara. Kwa mfano, umeona mwananchi ameona shimo hatarishi kwamba watu wanaweza kupata ajali, anaweza akatoa taarifa na ile taarifa itaenda moja kwa moja kwenye ofisi husika ya TARURA au ya TANROADS na wao watatakiwa kuchukua hatua. Ile taarifa pia italetwa nakala sisi Bodi ya Mfuko wa Barabara ambao ndio wafuatiliaji wa hizo shughuli za barabara ambazo zinafanywa na TANROADS pamoja na TARURA. Kwa hiyo hii ni katika tu kuongeza uwajibikaji katika matumizi ya pesa za barabara, lakini pia katika kuhakikisha kwamba barabara zinakuwa muda wote salama na zinakuwa katika hali nzuri. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba wananchi watatumia app hii au watatumia mtandao huu ili kutoa taarifa ili tuweze kutatua baadhi ya matatizo ambayo tunakutana nayo katika barabara zetu. Lakini simu za aina zote zinatumika. Zinatumika zile simu za kawaida, lakini pia zinatumika simu hizi za kisasa za kiganjani.
Mna mpango gani labda kusambaa nchi nzima? Maanake mmesema mko Dodoma tu kwa makao makuu.
Sisi labda kwa baadaye, lakini kwa sasa hivi kwa sababu sisi kazi kubwa ni hiyo ya kukusanya hela pamoja na kufuatilia matumizi. Sasa katika kufuatilia matumizi mara nyingi huwa tunawahusisha pia watu wa nje kama maconsultant pamoja na watu wengine ambao kutusaidia katika kuangalia, kwa sababu sisi tupo actually tupo wachache, lakini tunatakiwa kuangalia kwamba hali ya barabara nchi nzima ipo katika hali nzuri na kwamba kazi zinazofanyika pia katika hizo barabara zipo katika kiwango kinachotakiwa. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya kuisaidia bodi kupata taarifa kwa haraka ili tuweze kuchukua hatua.
Kuwepo kwa mfumo huo, labda elimu mbalimbali ilishatolewa kwa wananchi kuhusiana na kuingia kwenye mfumo huo wa electronic, au mmeamua tu kwa ajili tu kutoa service?
Kwa sasa hivi ndio tumeanza kwa sababu mfumo umezinduliwa tarehe 25 mwezi wa 7 kule Mwanza na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Kasekenya. Kwa hiyo huu ni mwanzo tu, tunawataka kuwahabarisha wananchi ili na wenyewe waweze kuwa wanatoa hizo taarifa. Kwa hiyo hii ni kama sehemu ya kuwezesha wananchi wapate taarifa na waweze jinsi gani ya kutumia huu mfumo.
Leo tulikopo na tunapata mafunzo juu ya utumiaji wa upokeaji wa taarifa za hali ya barabara kimtandao, ambapo watu wenzetu wa mfuko wa barabara wametupa mafunzo sisi pamoja na TANROADS namna ambavyo tutakuwa tukipokea taarifa mbalimbali za hali ya barabara kwenye maeneo yetu ambayo tunayasimamia. Kama ambavyo mnafahamu, TARURA sisi ni sehemu mojawapo ya mamlaka ya barabara nchini ambayo tunashughulika na utunzaji na ujenzi wa barabara. Kwa sehemu kubwa kama ambavyo imeelezwa na wenzetu wa mfuko wa barabara, tuna wajibu wa kutunza barabara ambazo zimekwisha kutengenezwa. Sasa hizi barabara ambazo zimekwisha kutengenezwa mara nyingi huwa zinatokea na uharibifu mdogo mdogo ambao usipowaishwa kutengenezwa basi unatokea uharibifu mkubwa zaidi. Sasa kutokana na hiyo changamoto ya kuto kutengenezwa maeneo mengi kwa wakati, ambayo mara nyingi imetokea si kwa sababu TARURA hatutaki kufanya au TANROADS hatutaki kufanya, ni kwa sababu ya kutokupatikana kwa taarifa, na hii inatokana na ule uchache ambao sisi tupo. Kwa hiyo serikali kupitia mfuko wa barabara ikaona iandae namna bora ya kukusanya taarifa ambazo Sisi tutakwenda kuzichanganua kwamba taarifa hii tuliipata ni taarifa ya kufanyia haraka, ni taarifa itakayosubiri mipango mingine, au ni taarifa ambayo tunataka tufanye tuitengenezee mpango wa muda wa kati au muda mrefu. Kwa hiyo tumepokea kwa namna ambayo ya furaha, kwa sababu inatusaidia katika kusimamia miundombinu ambayo tumekabidhiwa, ile jukumu la usimamizi wa miundombinu ambayo tumekabidhiwa na serikali. Kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya kutumia hii app. Kubwa tu tunaomba wananchi watupe taarifa sahihi ambazo pengine hazitokuwa na upotoshaji ndani yake, ili ziweze kutusaidia kama nilivyosema awali, zitatusaidia kwenye kupanga, lakini pia kuamua ili tatizo tulifanyia kazi ngapi. Ikumbuke tu kwamba rasilimali fedha haitoshi. Kwa hiyo taarifa tutakazozipata hapa zitatusaidia kuchanganua aina ya matengenezo tunayokwenda kuyafanya, lakini pia itatusaidia kwenda kushauri serikali kwamba kutokana na taarifa tulizozikusanya kutoka kwa watumiaji, basi matengenezo ya aina gani yanahitajika barabara hii na barabara hii na barabara hii kulingana na maeneo ambayo ile barabara inatoa hiyo huduma na kwa uzito wake. Kwa hiyo sisi tunaiona ni kwetu sisi ni chombo rahisishi katika utoaji wa huduma. Kwa hiyo kama taasisi upande wetu TARURA tunakifurahia, lakini tunatoa wito tu kwenu ninyi wanahabari, basi mwaelimishe watu wetu watusaidie kutupa hizo taarifa.
Mpango wa kuboresha barabara korofi zile ukoje katika TARURA?
Kama ambavyo serikali imekuwa ikitoa fedha zake na kila mwaka kuboresha barabara. Tuna aina mbili za matengenezo. Yako matengenezo ya kawaida ambayo tunatengeneza barabara ambazo zimekwisha kutengenezwa, lakini pia kuna ujenzi wa barabara. Kwa hiyo zile barabara mbovu kabisa zinaingia katika kundi la ujenzi. Sasa kundi la ujenzi mara nyingi linataka fedha maalum. Lakini ziko hizi barabara ambazo zimekwisha kujengwa. Hizi ni lazima tuendelee kuzitunza. Ipo kasumba watu wanakuwa wanadhani barabara ambayo imetengenezwa leo kwa lami, kesho hatutaki kuona tunaweka fedha pale. Barabara ile inatakiwa ilelewe kwa muda ambao umepangwa kuishi. Kwa mfano, ukikuta taa imeanguka, usipoitengeneza leo, manake mwakani utatakiwa uweke mpya zaidi. Kwa hiyo au kukuta kuna kalavati limevunjika kingo, usipolitengeneza leo, kesho kutwa utakiwa ujenge kalavati jingine. Ndio maana basi tumesema kupitia hii app ambayo imetolewa ya utoaji wa taarifa kutoka wananchi, watusaidie ili tuweze kufanya matengenezo kwa haraka, kwa mapema zaidi, ili kuepusha kuja kuwa na gharama kubwa za ujenzi upya wa barabara. Kwa hiyo tunafanya hayo matengenezo ya kawaida kwenye barabara ambazo zimekwisha kujengwa ili kuhakikisha kwamba zinaishi kwa muda ambao umepangwa, umesanifiwa, ile wanasema design life inafikia. Lakini pia kuna majenzi mapya. Kwa mfano mkoa wa Dar es Salaam hapa tulikuwa na mradi wa DMDP. Kuna barabara zimejengwa Kijichi, zimejengwa huku nani Zimbili, zimejengwa Kinondoni, mahala pengi zimejengwa, zile ni mpya. Zile barabara tunahitaji kuendelea kuzitengea fedha sasa za matengenezo. Kwa maana kuna wakati barabara zile zinajaa michanga, zinajaa majani, zinaota majani, kwa hiyo lazima kuzitunza, kuondoa ile michanga ili maji yapite yanavyotakiwa kupita, makalavati yakiziba tuyazibue. Sasa hizo ndo aina ambazo za kazi ambazo tunazotakiwa kuziendelea kuzifanyia kwenye hizi barabara mpya ambazo zimejengwa. Lakini zile ambazo hazijajengwa tutaendelea sasa kushauri serikali hii inatakiwa kujengwa kwa kulingana na umuhimu wake. Na ndio maana tunasema taarifa hii, huu mfumo ambao umeletwa utatusaidia sana kuweka uzito wa maeneo, lakini pia kuondoa kufanya matengenezo kwa upendeleo, kwa sababu kuna sehemu tu inatokea mtu mmoja anakuwa na nguvu ya kutoa taarifa, kumbe umma mkubwa ungeweza ukatupa taarifa. Kuna watu wanaitisha vikao vya mitaa kule, maana sisi matengenezo yetu ya barabara tunayapata kupitia kwenye taarifa za serikali za mitaa, ngazi ya mtaa, ngazi ya kata na baadaye madiwani na kwenye mabaraza madiwani, lakini baadaye vikao vya bodi ya barabara. Sasa ule ukusanyaji wa taarifa mwanzoni tulikuwa tunapata taarifa chache, unakuta tumepata taarifa leo, lakini unatokea mtaa X unakuja unaleta taarifa, unasema sisi barabara yetu imeachwa, lakini unasema tulicholetewa taarifa kutoka kwenye mtaa wenu au kata yenu ni hichi. Kwa hiyo unakuta tulikuwa tunapata taarifa za watu wachache ambao wamefanikiwa kuhudhuria kikao. Wale ambao wameshindwa kuhudhuria kikao, basi taarifa zao tunakuwa hatuzipati. Kwa hiyo tunashindwa kufika maeneo hayo. Kama tulivyosema awali, hatuko wengi hivyo kufika kila mahala. Kwa hiyo kupitia app hii hapa itatusaidia sisi kwenye kufanya upangaji wetu. Tutapata taarifa kutoka kwenye mitaa za wale viongozi wa mitaa, lakini pia na hizi ambazo zimepitia app. Kama unaona kwenye app kule inataja kata, inataja mtaa na jina la barabara. Kwa hiyo sisi tutafika kule kote kupitia hizo taarifa. Ni wito wetu tu wananchi watupe taarifa sahihi kupitia hiyo app yetu. Asanteni sana.